Karibu moja kwa moja kwenye habari za biashara na uchumi. Kampuni ya reli Tanzania TRL imetangaza rasmi kuhamishia shughuli zake za usafirishaji kwa muda mjini Dodoma kuanzia Ijumaa ya tarehe 29 hadi pale kazi ya ukarabati wa tuta ya reli la lililopo kati ya stesheni ya Kidete na Kilosa mkoani Morogoro litakapotengemaa. Aidha, kuhamishwa kwa shughuli za TRL kwenda Dodoma kunachangiwa pia na tishio la mafuriko ambalo kwa mujibu wa kampuni hiyo haijulikani lini itakwisha. Taarifa zaidi naye Lilian Mtono.
Kwenye stesheni ya TRL jijini Dar es Salaam, tangazo hili lililobandikwa katika moja ya kuta zake linawaarifu wasafiri wanaotumia reli ya kati kuwa shughuli za usafirishaji zitahamishiwa Dodoma, lakini taarifa zaidi watazipata kupitia vyombo vya habari. Na Jumatano hii ndipo uongozi wa kampuni ukazungumza kuwa shughuli hizo rasmi zitaanza kutokea Dodoma kuanzia Ijumaa hii.
Tathmini zilizofanyika hivi karibuni zimeonekana hii hali haiwezi kudhibitiwa, kwa sababu tukikarabati sehemu ya mbele, siku ya pili tunaambiwa sehemu ya nyuma nayo imeharibika tena, urefu mkubwa tu wa kilomita 2 na kuchimba makorongo. Sasa kwa vile hali hili si ya wanaita ni huwezi kuidhibiti, mafuriko huwezi kuyadhibiti yakiwa na mvua zinaendelea kuja.
Kwenye taarifa yake, TRL imewataka wasafirishaji wa shehena kuwa maombi yao yataanza kupokelewa Ijumaa hii na treni inataraji kuanza safari saa 2 za usiku wa Jumanne Februari 2 mwaka huu. Kusitishwa kwa huduma kama hii inayotegemewa na idadi kubwa ya abiria kunatajwa kuchangiwa zaidi na huduma miundombinu ya reli ambayo inatolewa ufafanuzi na TRL.
Kwa hiyo kwanza siri ilikuwa wazi kwamba njia yetu ya reli haiko imara. Kuna sehemu karibu wamezichukulia kama kilomita 600, kati ya kilomita 300 mpaka 600, yani sehemu tofauti tofauti haziko vizuri, ambayo ndo katika mwaka huu wa fedha serikali imetoa hela kwa ajili ya kukarabati zile sehemu zote korofi.
Uongozi wa TRL ulitangaza kusitisha huduma za usafirishaji kuanzia Machi 6 mwaka jana baada ya eneo la tuta la reli ya kati ya stesheni za Kidete na Kilosa kuharibiwa na mafuriko ya mvua iliyokuwa ikinyesha wakati huo. Kwa maana hii, wasafiri watokao mikoa ya Dar es Salaam na Morogoro watalazimika kusafiri kwa kutumia mabasi toka maeneo yao hadi Dodoma ili kuanza safari zao kwenye mikoa inayofikiwa na reli hiyo. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.